Na furaha kwa sababu furaha zinakuja kutokana na maisha yako kwa kipindi ulichokuwa nacho. Maisha yakiwa ungaunga mwana na timu lako bovu unakuwa hauna furaha. Lakini mimi kwa sababu sasa hivi nimepata furaha, mazoezi tu yanayofanyika kule Egypt na hivyo vyuma vinavyotangazwa sasa hivi, na hapa muda si mrefu kama saa 9 nimesikia katangazwa fundi wa mpira Tanzania Awesu Awesu, basi moyo wangu umeridhika kabisa, raha mustarehe. Yaani leo sina haja ya kula usiku, nishashiba kwa starehe za Awesu Awesu.
Ambao unafurahia Jobe kuondoka.
Jobe kashindwa kutumikia viongozi nadhani na benchi la ufundi walikaa wakatafakari, lakini kazi tulomwagiza imemshinda. Ndio kawaida, unaajiriwa ili ufukuzwe. Kwa hiyo kaajiriwa, kazi yetu kashindwa kuifanya, ameondolewa, nafasi yake anakuja kulikapo mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika maisha. Katika mtu yote ambaye kapata ajira, sio kama kajiajiri, mtu yote kaajiriwa, muda wote akifanya vibaya anafukuzwa. Kwa hiyo Jobe nadhani hakufanya vizuri, ndio maana mkataba wake umekatishwa na Simba bado inasonga mbele. Na sio Jobe, Simba tushafukuza wengi huko nyuma.
Ndio.
Acha Jobe, sema Jobe ndo katika miongoni mwa watu waliofukuzwa na Jobe naye yupo. Kwa hiyo iko ni kitu cha kawaida.
Mlikuwa mnasubiria sana hapa.
Labda wengine walikuwa wanasubiri kishabiki, lakini mimi kwa upande fulani nilikuwa nasikiliza zaidi benchi la ufundi na viongozi kwamba huyu atakuwa fine, na wao wenyewe kwa sababu ni watu wa mpira wameona wamemuondoa, na sio huyo, kwa sababu nyuma nilisema mtu yoyote ambaye hajafanya vizuri katika ligi iliyopita au hajatufanyia mazuri kwenye klabu yetu ya Simba, lazima panga la Alpaslan limkute. Kwa hiyo katika mapanga ya Alpaslan na Jobe limemkuta tena, amepigwa panga wakati kabla amepiga magoti. Kwa hiyo kaondoka, wanakuja vijana wengine na wao vile vile wasipopambania klabu yetu, na wao mapanga lazima atawakuta. Simba klabu ya mpira sio nataka starehe, hatutaki maneno. Kama ingekuwa tunataka maneno basi tungekuwa tunasajili wachezaji, tunakaa nao kwenye matao, kwenye vijiwe, tunapiga nao story. Lakini mchezaji akishindwa kwenye pitch dakika 90, basi kazi yetu kashindwa kuifanya.
Simba hii imedhamiria makubwa. Shabani, tunaweza kusema hivi.
Makubwa sana. Na sasa hivi mi siongei nao kwa sababu asilimia kubwa kuna watu walikuwa wanaleta ubishi ambao mimi naweza kusema hauna msingi. Hasa hawa nyuma mwiko, si nyuma mwiko. Hawa walikuwa na ubishi ambao hauna maana. Walikuwa wanasema Simba wamesajili watoto. Juzi tumeona wenye mpira wao Ulaya. Euro imechezwa. Spain tumeona watoto walobebesha Spain ubingwa, tena wale na ndo watoto. Sababu alotoa pasi ya goli ya kwanza ana miaka 17. Kwa Tanzania yule ukimwajiri unashtakiwa. Lakini yule ndo akatoa pasi ya goli la kwanza la Spain. Kwa hiyo vijana waliokuwa kwenye timu ya taifa ya Spain ndo wamebebesha Spain kombe la Euro. Na huyo huyo mtoto ambaye ana miaka 17 hata muda wa kujitegemea hujafika. Na ndo mchezaji bora wa mashindano kipindi. Kwa hiyo niwafundishe nyuma mwiko kwamba ule ndo mpira na wajifunze kupitia Simba Sports Club. Ndio maana hata hao maveterani kwetu walikuja wakiwa na miaka 22, 23, 24, lakini walipofikia miaka 37 na 36 ndo wao kwao wamekuwa mali na kubandika mabango, unambusu mwanaume mwenzio kwenye mstimu mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo ndio madhara kuchukua wazee afu na unaenda kuwabusu. Kwa hiyo niwaambie Simba na ndo klabu ya mpira. Na ili aliwaambia hata kuna mwehu mmoja baadaye walimrudisha, tulimchukua Simba baadaye wakamrudisha Bernard Morrison. Aliwaambia Simba na ndo chuo cha mpira Tanzania. Na hilo kweli limejidhihirisha. Sababu hata huyo sasa hivi wanataka kumwacha kwa mkopo, mara wanachungulia wanamrudisha, nungunungu kategeza kwenye chuo cha Simba Sports Club.
Ndio.
Ukinitajia mchezaji hata mmoja ambaye katoka Yanga, zao la Yanga kutokea chini, ambaye mpaka sasa hivi yupo katika ligi ya Tanzania anafanya vizuri, nakupa shilingi 10,000.
Shabani.
Nani sasa nitajie? Hakuna. Wanachukua tu maveterani au watu walionani wanaenda kuwashawishi hao wachezaji ili mradi waende kwao basi. Lakini sasa hivi sisi tunapika.
Sasa hivi kwa Simba tunaweza kusema mnaenda kukopi na kupesti katika mpira la Hispania.
Tunapika. Simba tunacheza mpira ambao kila mtu anapata furaha. Wakati tunaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa tunaenda robo na tunafanya vizuri, tunabeba hii nchi. Hata nyuma mwiko mashabiki wao walikuwa wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Na sisi jamani, twendeni twende kujifunza kwa Simba. Simba wanafanyaje mpaka wenzetu wanafikia hatua hiyo? Nashangaa leo wanajifanya dharau nyuma mwiko, lakini wao wenyewe walikuwa wanasema kabisa kwamba Simba ndo ana uwezo wa kubeba mashindano ya kimataifa kwenye nchi hii. Kwa hiyo hata wao waje kwetu huku kuiga na tutawafundisha, lakini sisi hatuna mtu wa kumuiga katika ukanda huu wa CECAFA. Sisi tunaiga labda National Line, Wydad, umeona bwana na Experience huko akina nani, ila sio kama hapa Tanzania au ukanda wa CECAFA, si Magor Mahia, si Malopadi, hatuwezi kuiga hao watu.
TP Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga.
Yanga kamfunga TP Mazembe, lakini TP Mazembe yuko juu ya Yanga. Kama kwa mfano nakupa Yanga na Villa Squad ya Magomeni, Yanga si ndo mkubwa? Yanga amechukua ubingwa mbele ya Boniface Ambani. Yanga anapigwa goli 5 bila na Villa Squad ya Magomeni hapa. Labda kuna wengine kipindi hiko hajaja Dar es Salaam. Yanga anachukua gongo 5. Yanga si wanapiga kelele? Wamepigwa na Villa Squad ambayo imeshuka daraja goli 5. Kwa hiyo TP Mazembe kufungwa na Yanga ni katika sehemu ya mpira, sio kama Yanga mkubwa. Mazembe mkubwa wa Yanga, Simba mkubwa wa Yanga. Sema si Yanga katufunga Simba, na ndio mpira unapokuwa. Sisi tushafungwa na matimu ya ovyo ovyo. Wewe achia Yanga. Lakini tuko katika mpira na heshima yetu hiyo. Kwa hiyo swala la Mazembe Yanga kumfunga Mazembe sio kwamba Yanga eti inatoka mfundisha Mazembe au Yanga mkubwa, hapana. Imetokea tu kama vile Zali kamfunga, lakini Mazembe anazidi kuwa mkubwa.
Walikuja kujifunza.
Walikuja kutembea Tanzania. Unajua Tanzania nchi yetu ina amani. Sio huyo peke yake. Sasa hivi wenzetu wamekuwa kama wanatangaza utalii wa ndani. Umeona bwana, wanakuja kuleta timu, wanajifanya zile timu zimekuja kujifunza. Nimeona mchezaji mmoja wa Morocco kaja na kwa sababu ya udhamini wa kombe lile la nini shirikisho ile NBC sio ya Kim yule nani Ashraf Hakimi, wanapiga piga naye picha, yule rais wao anaenda anazurura zurura huko anapiga naye picha. Kwa hiyo wako kama vile watu wa matangazo vile katika nchi ya Tanzania. Lakini wao watabaki katika matangazo, lakini kwenye soka tunabaki Simba tu. Yaani Simba sisi na ndio baba wa mpira ukanda wa CECAFA. Wakubali wakatae, hata walete mtu gani wampitishe kwenye mbuga za wanyama, watangaze matangazo, wafanye vurugu zao zote, lakini sisi na ndo mkubwa wa mpira ukanda huu.
Mwalimu Fadlu Davids anasema ni ushindi tu ndani ya Simba.
Nimepata wasiwasi na hisi kama viongozi na mwalimu kuna kitu amezungumza naye. Kuna nafasi imebaki. Nahisi wanamjadili na mwalimu. Maana nasikia anapiga namba 9 hata hai. Unaambiwa kwa mazoezini mwalimu mwenyewe anafunga.
Simba ya moto.
Yaani unaambiwa kwa mazoezini mwalimu mwenyewe anavaa buta na anafunga. Sasa naona kuna nafasi moja imebaki, nahisi itakuwa nafasi ya mwalimu. Atakuwa kocha mchezaji. Siku anapiga akiona vijana waeleweke, mwalimu anavaa mwenyewe gwanda anaenda kutwanga pale katikati. Sio mababu kama wa nani upande mwingine mababu wewe jitu zee hata kukimbia haliwezi. Lakini mwalimu wetu anapiga mpaka pasi. Na nasikia namba 9 mzuri anatupia hatari, yani vibaya mno.
Mwalimu wa Yanga si ulimuona Gamondi na yeye pale Avic
Wapi?
Town katika mazoezi yao alikuwa kama refali pia.
Analalamikia goli ambalo mtu kacheza alafu yeye anataka VAR wakati lile sio goli. Na hii shughuli wana. Mtambo umezinduliwa sana na baba Azam TV jana. Nimeona waziri mkuu kaenda kazindua VAR, tuone. Lakini mimi ninachowaambia tu TFF wazingatie watu wanaokaa kwenye zile mashine. Sababu zile ni mashine, lakini anayetoa maamuzi ni refari wa katikati. Kwa hiyo lazima waweke watu waliokuwa makini ili kila mtu akibeba ubingwa au mtu akishinda ashinde sehemu ambayo iliyokuwa sahihi. Hatutaki magumashi magumashi. Ligi iliyopita tumeona limepigwa goli ambao mpira hata ndani haujaingia watu wanasema goli. Sasa hivi sheria mpira mpaka uende kugusa nyavu, lakini goli tumeona mechi yao na nani Geita si na nani wamecheza. Yaani mpira umegonga huku kabisa, lakini mwisho wa siku ameenda kuita kamba. Kwa hiyo nadhani hata VAR ifungwe, lakini lazima kuwe na utaratibu maalum, kwa sababu mwisho wa siku VAR hata kama ikifungwa anayetoa maamuzi ni refari wa katikati. Kwa hiyo lazima chama cha marefari kikae na marefa na TFF wawaambie kabisa kwenye mpira watu wanapoteza pesa. Nadhani mmeona sajili. Azam kafanya usajili wa gharama, Simba kafanya usajili wa gharama kubwa mno na timu zingine zimefanya. Kwa hiyo watu wanapofanya sajili zile wanachohitaji starehe iliyokuwa kihalali, sio starehe ambayo ina uharamu haramu ndani yake. Lazima uwe kihalali. Kwa hiyo hata marefari wetu nadhani wasimamie vigezo vizuri ili tuweze kupata starehe kama vijana wangu wa Simba Sports Club watakapokuwa wanafanya balaa katika viwanja vyote. Hatuchagui uwanja, uwe uwanja wa vumbi wa matope, tunatwanga tu. Safari hii tumefanikiwa.
Ndio maana tukaleta neno na wasemaji wetu ubaya ubwela. Yani ubaya umerudi.
Ubaya unauona?
Na ndio nishatafsiriwa ubaya. Sasa wewe unafikiri ukitaka kujua kwamba ubaya umerudi, Simba wamemkumbuka mpaka marehemu Jemedari Mwamba Shupavu Zakaria Anspop, kijana wake akaletwa Simba Sports Club. Awesu. Wewe uone kama sasa hivi ubaya ubwela kweli?